Dakika ni 4 pale tunamalizia mchezo. Mimi nasema asante sana, na Jenta anasema anataka kucheza tetema. Sasa sijui jamani, mnaniambiaje? Aje live Facebook, Twitter, Instagram ama mnataka wapi? Anasema anataka kucheza tetema. She's very very ready. So mnasemaje, acheze wapi? Acheze wapi? Acheze wapi? Lakini tukimalizia tutatupia Facebook hiyo waweze kuona unavyo dance, wajue kwamba wewe pia so mchache mchache, si ndio?
Yeah.
Maybe kumalizia neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho ni kila mtu amepewa talanta yake na Mungu. Na ukiona kuwa uko na talent yoyote, itumie.
Ndio.
Tumeletwa duniani kwa wakati na lazima tutumie wakati wetu vizuri. So kama mtu uko na talent, ama pia kwa wazazi, kama umeona mtoto wako na talent, jaribu kunurture ile talent.
Okay.
Kuna auditions, akiwa shule usimkazie sana. Kuna drama clubs, kuna debate clubs, mwache aanzie pale. Kwa sababu you never know. Wengine tumesomea kazi zingine lakini tuko hapa na tuko vizuri tu.
Okay.
So kinachohitajika ni kila mtu atumie talent yake vizuri, na haya ni maisha, tuishi vizuri, tusitake shortcut, especially wanawake. Kila mtu wakati wake utakuja.
Okay.
Shortcut sio njia nzuri sana. Ni njia rahisi, utakula maisha vizuri, but let's hustle. Uza mitumba, pika viazi karai, fanya anything ambayo inakuletea pesa.
Uza mahamri.
Yes, fanya kila kitu.
Okay.
As long as inakuletea pesa kwa njia sahihi ya kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu wenzako, then go for it.
Okay.